Kwenye box refa anazipeta anaziacha. Ile imefanyika foul clear kwa sababu mchezaji aliyofanywa foul kupana mpira. Kafanywa foul kwenye box huku. Yaani JKT walipitiliza confidence, ilifikia hatua waliona mpira wana undugu na mpira. Kumbe hajui kama mpira una matokeo ya kikatili. Kwa amepata matokeo ya kikatili ndo haya hapa.
Ya mashujaa yamewakuta
Ya matokeo ya kikatili. Alafu kumbuka unapocheza na timu kubwa, yaani hizi timu ndogo zijifunze kitu. Unapocheza na timu kubwa usishangilie mpaka dakika 90, yaani mpaka filimbi ya mwisho. Timu kubwa unapocheza naye asilimia 89 yeye anashinda. Asilimia 89, yani wewe ushindi wako wewe una asilimia 5, una asilimia 6 sare. Kwa hiyo JKT yako pana asilimia 6 ya sare. Ilikuwa kivyo vyote lazima apigwe, tuondoke na pointi 3.
Kivyo vyote ndio ile ambayo tumeiona.
Ubaya ubwela, eh. Ubaya ubwela. Watafakari neno hilo.
Mandala unatukimbia bana, hebu sogea kwanza.
Hilo neno hilo la ubaya ubwela wakalikalie kikao.
Na waje na majibu.
Alafu sisi tunagunduaga mapema. Tushagundua tayari hapo kuna balaa linafanyika sasa hivi, tushalijua si balaa wanalofanya ndugu zetu.
Lipi lipi?
Tushalijua na uwanja tunahama, siri na wapeni. Uwanja tunaondoka, tunawaachia uwanja wao. Hayo majina waliokuja nayo kuyaweka tunawaachia. We mpanzo kudondoka kwenye box mwenyewe afungi.
Maana yake
Ateba anashika mpira anatikisika tu hivi. Tunaacha uwanja tunaondoka, tunarudi nyumbani kwa mjomba wetu Chamanzi.
kule mlikimbia
Hatujakimbia, sisi tuliondoka tukieni kisheria. Hatujakimbia, Yanga ndo alikimbia. Yanga sababu yake ya kuondoka, ukimuuliza kwa nini Yanga umeondoka, kwa sababu alifungwa. Mimi naondoka hapa kwa nimeshinda kwa Mbinde, lazima muelewe two different. Vitu viwili tofauti, lazima muelewe.
Kizungu sasa hicho.
Hiyo kitaalamu. Simba tunataka tuondoke Chamazi hapa KMC kwa sababu tumeshinda ushindi mwembamba. Yanga anaondoka kule alitobolewa mechi mbili. Kilichomtoa Yanga kule kafungwa na Tabora na Azam. Sisi kinachotutoa hapa tumepata ushindi mwembamba.
Mandala, kipi kimewafanya mpate ushindi mwembamba siku ya leo?
Watu si wameroga, hujaona tu wamekuja asubuhi hapa kucheza mazoezi hapo. Sio wachawi wamekuja, hujaona hapo. Wewe sisi siku yetu sisi, mechi yetu sisi leo. Maana leo kitaalamu, kimpira, fakti za mpira. Leo yani ni siku ya Simba. Simba ndo mwenyeji. Kwa hiyo sisi uwanja wetu tunakuanzia asubuhi. KMC alifuata nini hapa kama sio uchawi?
Wanasema wanafanyaga mazoezi.
Mazoezi unafanya uwanja, ngoja kitaalamu, uwanja wa Simba, Yanga na KMC watu wangapi?
watatu.
Siku ya mechi ya Yanga hatakiwi KMC kutia mguu. Siku ya mechi ya Simba KMC hatakiwi kutia mguu. Kwa nini leo aje wakati Simba anacheza? Matokeo yake ndio haya hapa unaona sasa, ushindi kwa shida. Watu wanapiga mpira mkubwa, tumewashtukia. Wamekaa kikao usiku ili waturoge sisi tusipate matokeo. Tumeshinda, pointi 3 tumepata na tunaondoka, tunakuacheni uwanja wenu.
Mnakwenda kula siku kuu mkiwa kileleni.
Watafute mtu wa kumloga, wamtafute mtu wa kumloga, sio sisi, si wajanja. Unapoongelea Simba, ngoja hivi, unapoongelea Simba unaongelea ni lidude likubwa. Maana yake hivi, mwaka 74 Simba imecheza nusu fainali klabu bingwa 74. Alafu magoli mengi tumeshinda ugenini. Kwa sisi kwenye mpira tunaelewa fakti za mpira na siasa za mpira na uchawi wa mpira tunaujua. Tushastukia ameroga na tunaondoka sisi.
Ama Mandala.
Tunaachia uwanja lao. Wacha sisi tunaliacha.
Shinda lakini hapa mnaenda wapi?
Tunashinda, tunakuja kufanya mazoezi mchana. Siku yetu sisi Simba leo tunacheza, wanakuja kufanya mazoezi. Kama sio uchawi kitu gani? Kama sio uchawi kitu gani?
Mandala, leo Leonel Ateba anaonekana kuwa mzito hivi.
Eti Ateba anakuja kwenye box eti anatikisika tu hivi kama hajalogwa nini? Ateba wakati kaombewa yule Ateba yule. Kaenda kwa mchungaji kapata maombi. Anakuja kwenye box yeye anaangalia tu goli, haoni mpira, haoni goli. Haoni goli.
Kwa hiyo
Sisi tushastukia na hatuwezi kuachika, sisi tunaondoka.
Mandala, wana Simba ni kama hivi mnamkataa Jean Charles Ahoua, lakini namba zake zinawahukumu. Unawaambia nini wana Simba wenzako?
Sisi wa mashabiki wa mpira tupo tumegawanyika. Kuna watu wanajua mpira, kuna watu hawajui mpira. Charles huwa ana namba kubwa sana. Leo kashinda goli la ngapi?
La saba.
La 7. Wenyewe Yanga wanakwambia ya penalti. Aziz Ki hajawahi kupiga, hajapewa penalti kakosa. So anasema penalti sio goli. Aziz Ki kupewa penalti apige kapaisha.
Wanakusikia?
Kwa sababu ufundi, penalti ufundi. Penalti nusu goli. Unakosa unapata. Ndio maana sasa Aziz Ki alipiga akakosa hajafunga goli. Kwa hiyo mtu anapopiga penalti goli, ana goli 7. Anafuatiwa na nani chini yake?
Wapo wengi sana. Ila juu yupo Rupia.
Kuna mtu anakuja na goli 5. Si ndio?
Ateba.
I mean, kuna hawa ndugu zetu hao wenye goli 5, goli moja moja waliogawana mabeki. Beki eti ana goli sawa na striker. Hiyo timu ushaikuona hapo. Eti beki na striker magoli sawa, magoli manne manne. Alafu anamsifia. Hakuna striker kama Dube, hakuna striker kama Dube. Waje wataalamu kutoka Misri waje hapa au Uingereza wachambue mpira. Waambie tuna striker kacheza mechi 13 ana goli 4. Wanakwambia hapo hamna striker.
Lakini hapo wanamzungumzia Kibu ambaye hajafunga
Kibu unajua unapo nisikilize.
sema ana mwaka mmoja na Simba bado.
Kila siku mimi naongea hili swala. Kibu ni forward sio striker. Tunapoongelea forward unaongelea 11, unaongelea namba 7, unaongelea namba 8 na namba 9 yake, ndio.
Simba kafungwa au katoa sare, mpaka one refari kapiga filimbi. Yeah.
Mpanzu umemwona lakini
Habari ni ile ile, Mpanzu kafanya kazi kubwa sana. Ni muda tu, muda unavyozidi kwenda naona ata improve na wenzake, tutakuwa kitu kimoja, tutafanya vizuri zaidi. Yeah.
Kile ambacho tumekishuhudia leo kwa mnyama Simba, anaendeleza kuendeleza ubabe wake. Japo mashabiki wengi wa Simba wanadai ya kwamba kuna vyahama wanafanyiwa katika uwanja huu.
Hakuna dhama. Simba anaenda kama haendi yani. Yupo kama hayupo, unashinda kama hatushindi. Kama unavyoona Ahoua kama ni mbaya lakini sio mbaya. Ahoua ni mbaya kama sio mbaya. Ndio ushindi mwenyewe. Wewe mwana Simba mpaka unafurahi hivi. Yaani Simba anashinda kama hashindi, anaenda kama haendi. Simba haieleweki. Hata leo ukisema upange list ya Simba, huwezi ukaijua. Maana kila siku anakuja watu wapya. Leo Mpanzu kacheza mpaka dakika 75. Watu walioingia leo imethibitisha Ahoua, Jean Charles Ahoua, mwalimu hampendelei. Mwalimu ana kitu kwake. Namba zake zinamthibitisha Jean Charles Ahoua. Leo kitu alichokifanya alikuwa anatoa vitu ambavyo ni adimu zaidi. Leo ndio nimemshuhudia vizuri.
Kwa muda mrefu mwalimu hajawahi kumwamini Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Kadri siku zinavyozidi kuendelea, anazidi kumwamini Fabrice.
Anazidi kuthibitisha kwamba yeye anastahili kuwa kiongozi ndani ya Simba Sports Club.
Lakini mchungaji, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuzungumza dirisha dogo, pengine chapo naniliwa Fabrice Ngoma.
Watu wanabadilika. Watu wanabadilika. Hata leo ukimwangalia Mutale kaanza kubadilika. Wote watabadilika. Kinachofuata sasa hivi ni maombi tu.
Sisi tunazungumzia kauli yako ambayo ulizungumza, wafupishe dirisha dogo.
Nasema hivi, mambo yamebadilika. Kama unavyomwona Mutale mambo yamebadilika.
Kwa hiyo na wewe umebadilisha kauli.
Nimebadilisha kauli, ataendelea kuwepo na mkataba aongezewe. Na nahisi kaongezewa jana. Kaongezewa jana.
Mtala ameongezewa.
Kaongezewa jana. Sasa hii Simba mnayoiona ndio Simba inaenda kuchukua ubingwa hivi hivi. Kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Mashabiki wa Yanga wanasema kapu ziko kwenu, hawana shida juu.
Sasa hivi hawana raha mpaka mida hii. Walitegemea mechi hii ni sare ili tuwe sawa. Bado shughuli iko pale pale. Tunaongoza ligi na bado wako chini yetu.
Mchungaji Leonel Ateba kama anaanza kupotea hivi, mechi mbili mfululizo hii anaonekana.
Yeah. Maombi bado anafanya kazi. Ligi bado inaendelea, ligi ni marathon. Kwa hiyo bado ataendelea kufunga kama Mutale anavyofungaga. Kwa hiyo mabadiliko unayoona ndani ya Simba, ndani ya Simba hakuna mtu mwenye uhakika na namba. Mpaka Shabalala mwenyewe captain anakaa benchi. Kwa hiyo sasa hivi mwenye uhakika ni Kamara peke yake. Ila wote waliobaki hakuna mtu mwenye uhakika na namba ndani ya Simba Sports Club. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela.
Hizi ni salamu kwa watani wako.
Ya, na hii salamu mwafikishie. Christmas hii tunaenda kuila kwa raha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.